Wanawake Live.
Katika harakati za ukombozi wa mwanamke nchini Tanzania, ajenda kubwa kwa sasa ni kuhakikisha wanawake wengi wanashinda viti mbalimbali vya uongozi katika uchaguzi huu wa 2020. Wanawake wanatajwa kuwa ndio wadau wakubwa au wapiga kura wengi katika uchaguzi. Sasa je, wana maoni gani kuhusiana na ajenda hii ya wanawake ya kuhakikisha wanawake wengi wanashinda katika nafasi mbalimbali za uongozi?
Mimi kwa majina naitwa Digna Bosco, ni mkazi wa Tabata Segerea Chama. Vile vile ni mfanyabiashara ndani ya soko la simu 2000, mawasiliano Sinza C, Ubungo. Mi naona tatizo kubwa ni kwa sababu wanawake wengi hawajitokezi kwenye hizo fursa za kwenda kuchukua fomu ili waweze kugombea. Tukianzia ngazi ya chini, hata tukiangalia upande wa serikali za mitaa, asilimia kubwa wanaojitokeza kushika nafasi hizo, hata zile za watu wale kama mabalozi wanaowakilisha mitaa yetu, yani kwa jina lingine wajumbe, wengi wanaochukua nafasi hizo wanaojitokeza ni wanaume. Ukienda kwenye ngazi ya kata nayo ni vile vile, kadhalika kwenye majimbo tunakuta watu wengi wanaojitokeza ni wanaume. Ndio maana hizo nafasi wanazikosa. Sisi tunavyoenda kupiga kura, tunaenda kumpigia mtu ambaye amejitoa akatangaza nia yake na sera yake, lakini tunavyoona nafasi ile mwanamke hajachukua, japo tulikuwa tunapenda sana wanawake wawepo, maana ndo watetezi wakubwa katika jamii. Ukimchukua mama kama mama, mama ni mkombozi katika taifa na katika jamii, kwa sababu mama amebeba dhamana ya huruma na upendo. Kwa hiyo ukimweka mama pale, anaweza akatetea haki za binadamu, hususani kwa wanawake ambao wananyanyaswa katika jamii mbalimbali, kwenye ndoa, kwenye maisha ya kawaida, hata katika fursa za kupata vyeo maofisini. Kwa hiyo wanawake wakipewa nafasi hizo na wenyewe wakajitambua wakazichukua, tunaweza tukatatua tatizo hilo. Tatizo sasa hawajitokezi. Hata tukiangalia kwenye urais unakuta wanaojitokeza wengi ni wanaume, wanawake hawajitoi. Sio kwamba tatizo kwamba anakuwa hachaguliwi, ila mimi naona kuna tatizo lingine linaweza kuwa limejitokeza kwa upande wa mwanamke. Yawezekana hata anapopita kutangaza zile sera anakuwa yawezekana hayuko makini, haonyeshi. Alafu mifano mingine, tunayo mifano mingi hai. Unakuta katika utendaji wa kazi vile vile kuna baadhi ambao hawafanyi vile inavyotakiwa. Unaweza kumchagua mwanamke ukakuta baadhi ya majimbo kuna asilimia kubwa wanawake ambao wanachaguliwa hawatekelezi. Sasa tunashindwa kuelewa tatizo linakuwa ni nini. Anaweza kukaa ndani ya uongozi wake miaka 5 alafu akawa hajatekeleza yale matakwa ya watu ambao waliwaahidi, waliompigia kura kwamba mimi niliahidi kutengeneza barabara, nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini unashangaa amelegalega. Sasa tunaomba vile vile wale wanawake ambao wanapata hizo nafasi, wanabahatika kupata nafasi hizo, wafanye haki ya kutimiza wajibu wao ambao wenyewe waliahidi kipindi ambacho wanaomba kura, kipindi cha kampeni, ili na sisi tunaopiga kura tushawishike, tuone sasa hamasa kweli kuna mwanamke ana nguvu. Tunaamini mwanamke ana nguvu kubwa, lakini sasa tunapowapa hizo nafasi wazitekeleze ili tuendelee kuwaamini, kwa sababu unakuta wengine wakishapewa zile fursa sio waaminifu. Ndio maana unakuta mara nyingi sasa wanapokuja kutuangusha tunaona sasa kumbe hawatufai.
Yaani mimi nafikiria kuwa wanawake hawachagui wanawake wenzao kwa sababu washaweka ile imani kwamba wanawake hawawezi. Kwa hiyo imani ile ndio iliyowapelekea hadi dakika hii bado hawajakuwa na upeo ule wa kusema wanawake wanaweza. Lakini wanawake wakichaguliwa wanaweza. Mimi ndo maono yangu na mimi ndo ninavyoelewa hivyo. Kwa mimi ningependa tu kuambia Wanawake wenzangu wao wanawachagua wanawake wenzangu kama mimi, kwa sababu wanawake wanaweza kama wanaume. Na ukimchagua mwanamke anaweza kuongoza kuliko mwanaume, kwa sababu mwanamke anajua changamoto nyingi wanazozipitia wanawake wenzao. Kwa hiyo mwanamke ukimchagua anaweza katatua shida nyingi kuliko hata mwanaume.
Mimi ni Nasta, niko hapa Temeke Mwembe Yanga, wilaya ya Temeke. Ni mawazo potofu kwa sababu wanawake wenyewe kwa wenyewe hatuaminiani, lakini tunabidi tujipe kipaumbele kwamba tunaweza. Wanawake wanatakiwa waelimishwe wanawake ili wajue ni mfumo duni wa zamani ambao tuliojiwekea kwamba wanawake hawawezi uongozi, lakini kwa sasa tunabidi tuwasaidie wanawake wenzetu, tuwasapoti wanawake wenzetu wanaogombea ili kuweza kuwafanikisha. Vyama vyote vinawasaidia wanawake, na katika kila chama kuna nafasi ambazo zinatolewa za wanawake. Nafasi muhimu, lazima wanawake, wanaume wanakuwa wachache, wanawake wanapewa nafasi zao. Lakini sasa hivi kuna nafasi nyingi ambazo wanapewa wanawake ili waweze kugombea.
Wanawake Live.